Sio kila anayekupigia makofi ni kwamba anakupongeza. Wengine wanakupigia makofi kwa lengo la kutoka, tayari wameshachoka kuweza kukusikiliza. Tunakushukuru sana wewe ambaye umeendelea kuwa na Data Sports, na ni wakati mwingine tena ambao tuko mbele ya screen yako kwa ajili ya kukujuza ile nyingine kubwa nzito ambayo inahusu taifa letu kwa ujumla. Hapa tunazungumzia timu ya taifa ya Tanzania ambayo jana iliweza kutisha tena dakika 89, Shomari Kapombe show me the way, pasi safi kutoka kwa bwana mdogo huyu Azam kidogo jina lake Idi Nado ya moja mchezaji ambaye mimi mwanzoni kipindi mpira unaanza kuna namna kidogo akawa kama ananifanya nione kama akawa anazingua fulani, alafu baadaye akaja akafanya kweli assist nzuri sana iliweza kuzaa goli.
Idi Nado.
Pointi 3 zikaenda kwa timu ya taifa ya Tanzania, pointi 6 katika grupu B ambalo timu ya taifa ya Tanzania wapo, na sasa zinatafutwa alama tu nafikiri ni 1 au 3 ili tuweze kujihakikishia kabisa nafasi ya kufuzu katika hatua ya robo finali. Mimi ni Florence Renatus, mwenzangu ni Steven Mapunda. Nusuru tuanze kufanya uchambuzi kabisa. Yaani tuanze mapema. Kale kashauku kaliopo kwanza kuchambua mapema.
Kabisa. Kwa sababu tuna furaha, yani tuna furaha timu yetu imetutoa kimasomaso.
Nafikiri ndo timu ambayo tukishabikia kama waandishi wa habari hamna anayetuuliza sana.
Kabisa.
Zingine hizi tukishabikia ni tatizo katika ardhi ya Tanzania.
Kabisa kabisa kabisa.
Bwana, naomba tuwakumbuke Jaba. Uliniambia una ujumbe mzuri kutoka Jaba na ni kitu cha kuendelea kuwakumbusha watu nini ambacho Jaba wanafanya kwa Watanzania.
Kabisa kabisa. Jaba ya Solution bwana, hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutokea kule Guangzhou China kuja Tanzania kwa gharama nafuu kabisa. Yaani hao wanakuletea mzigo wako wa aina yoyote kwa wakati, lakini pia na kwa usalama wa hali ya juu.
Sawa Steve.
Na kwa sasa wamegundua kwamba Watanzania wengi wanapokuwa wanakwenda kule China kwenda kukusanya mizigo wamekuwa wakipata changamoto.
Sawa.
Nakuta kuna mwingine anakaa China wiki 3, mwingine anakaa mwezi mzima kwa ajili ya kuweza kukusanya mizigo. Unakuta kunakuwa na mabadiliko ya kuota kwa nywele na ndevu. Sasa wanakuwa wanapata wakati mgumu, tunakwenda wapi kwenda kurekebisha ili tuweze kuonekana kuwa nadhifu, tunapoingia masokoni tuonekane nadhifu.
Sawa.
Wameweka kule baba shop kwa ajili ya wana baba, kwa ajili ya wana kaka, kwa ajili ya mablazameni kwenda kutengeneza nywele vizuri kabisa.
Bwana.
Lakini pia wakawakumbuka na upande wa kina mama, wakaweka beauty saluni pale. Ukifika pale Guangzhou China bwana, Jaba Air Solution wana saluni zao murwa na zenye viwango vya kimataifa. Na mizigo yao ikikusafirishia kutoka Guangzhou China kuja Tanzania inachukua siku 4. Yaani siku 7 mpaka siku 4 unakuwa ushaupata mzigo wako kwa ajili ya kuweza kusambaza na kuweza kupata maokoto bwana Florence.
Sawa. Bwana, hiyo ni taarifa nzuri sana kutoka kwake Steven Mapunda, tukiendelea kukumbusha kuhusiana na Jaba. Na uzuri ni kwamba sisi kilicho kizuri wakikileta na sisi tunakileta kwako. Kwa usio na shaka. Bwana, kubwa zaidi ambalo limetuleta mbele yako ni kuhusiana na, namwambia mtazamaji wa Data Sports, so wewe.
Kabisa.
Ni kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania. Jana iliweza kupata ushindi mwingine, ushindi wa goli 1-0 dakika 89. Idi Nado, pasi safi sana. Moja mchezaji ambaye pengine kwa sababu hachezi timu kubwa inawezekana haimbi kwa kiasi kikubwa sana. Mwanzoni game ilivyoanza niliangazia dakika 15 za mwanzo. Ni kama tulikuwa tumezidiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa namna ambavyo nilitazama kiufundi ni kutokana na eneo letu la kiungo kutoonekana kuwa katika ubora ule ambao tulikuwa nao hasa katika game ya kwanza. Na Mudathiri Yahya pamoja na Yusuf Kagoma ndio wachezaji ambao mwalimu alicheza nao katika eneo la kiungo.
Ndio.
Sasa kilichotokea ni kwamba kuna namna ambavyo Mudathiri Yahya ilimlazimu sana kukaa katika eneo la kiungo, na Yusuf Kagoma baada ya kupewa kadi ya njano energy yake ya kupambana ni kama iliweza kupungua.
Ndio.
Lakini namna gani ambavyo Mauritania walikuwa very aggressive katika kuja kuchukua mipira, kutokuwapa nafasi timu ya taifa ya Tanzania kumiliki mpira kwa kiasi kikubwa sana, ni moja ya kitu ambacho kiliweza kutunyima nafasi sisi ya kusogea sana katika eneo lao. That's why ikawa inatulazimu kwa namna moja au nyingine kupiga mipira ambayo ni mirefu, lakini bado wakawa na uwezo mzuri wa kufanyaje, wa kuiwini. Second half ni kama Hemed Morocco aliweza kuwasikiliza Watanzania baada ya kumtoa Yusuf Kagoma, na baadaye bado eneo la kiungo alikuwa thabiti sana baada ya kiungo ambaye aliweza kuingia kupata majeraha na yeye akaweza kutoka.
Ndio.
Kwa hiyo ikailazimu timu Faisal akaweza kushuka chini, Sheani akaingizwa, Mudathiri Yahya naye pia akaendelea kuwepo uwanjani.
Ndio.
Ni box to box midfielder Mudathiri Yahya, lakini tumi jana aliweza kufanya kazi kubwa sana kwa sababu alikuwa anacheza kama defensive midfielder, bado alikuwa anaziba, anaenda kuzima tena kama box to box midfielder.
Ndio.
Kuna kitu ambacho Steve Nimekiona kwa Yusufu Kagoma. Yusufu Kagoma ni moja ya defensive midfielder wazuri sana. Wazuri sana. Lakini amekuwa anafanya incidents ambazo zimekuwa ni very dangerous na zimekuwa zikihatarisha sio kwake tu, hata kwa timu.
Ndio.
Nakumbuka jana nilikuwa naangalia game na Mwasibu, nikawa namwambia, nikamrejesha game dhidi ya RS Berkane nini alichoweza kukifanya. Nikamrejesha game ya RS Berkane kule Morocco na iliyokuja kuchezwa pia hapa Tanzania, nikawa namkumbusha.
Ndio. Ndio.
Kwa nafikiri ni muda sasa wa makocha ambao wanamtrain Yusuf Kagoma kukaa naye kuangalia namna gani ambavyo wanamtengeneza ili kuepuka hizi incidents ambazo amekuwa akizifanya.
Ndio.
Ni holding midfielder mzuri, lakini incidents ambazo anakuwa anazifanya sometimes ni very dangerous.
Kabisa.
Kuna mambo mawili ambayo mimi nimejifunza kwake. Ni pace, kwa maana ya uharaka wa tukio katika akili kwamba hiki natakiwa nifanye, yani hapa natakiwa nifanye, hapa nimeshachelewa, nisifanyeje, nisifanye. Nafikiri labda tumii ndo kitu ambacho nimeona labda ana struggle nacho, kwamba ni mzuri kwenda kufanya tukio, lakini timing ya tukio ndo inakuwa sio sahihi.
Ndio.
Sio kama umenielewa vizuri.
Sio sahihi. Nakuelewa vizuri mno.
Yani ni Yusuf Kagoma ni mzuri kwenye kublock, lakini ile block anaenda kuifanya timing yake mara nyingine inakuwa sio sahihi. Kwa hiyo ni swala la kocha kukaa chini kumwelekeza kwamba hapa ukishaona kama hapa don't go, yani hapa tayari umeshaweza kuchelewa. Achia players wengine wajue namna gani ya kulihandle hilo, kwa sababu wewe ukisha handle inaweza ikawa ni changamoto. Kuna nani moja alifanya, alipeleka mguu, nafikiri ilikuwa ni kama begani, yani alienda kuondoa mpira wa mchezaji kama ni begani nafikiri. Ni kitu ambacho pengine yani unatari yani wakisema waingie kwenye VR hivi inaweza ikawa ni tatizo.
Amehatarisha maisha ya mchezaji mwingine.
To mimi naweza nikachambua labda kwangu mimi katika eneo hilo, labda kwako wewe utakuja na kitu kingine cha tofauti.
Ya, kiukweli kwa hicho ambacho umekisema, ukiangalia Yusuf Kagoma kuna maeneo ambayo anatakiwa abadilike namna ya kucheza, hususan unapokwenda kucheza katika madaraja ya kimataifa, kwa sababu unapokwenda kimataifa hata wachezaji ambao unakutana nao pia wanakuwa wako very aggressive, lakini pia wanakuwa more attention katika kila matukio.
Yeah, sure.
Ni rahisi zaidi kuweza kutengenezea tukio likawa baya zaidi la ukaweza kujiathiri wewe na kuweza kuiathiri timu yako. Lakini pia hata waamuzi ambao wanatumika katika michuano ya kimataifa wamekuwa ni waamuzi ambao hawawezi kuwa na mawazo mawili mawili au wakawa kuzungumzia mara mbili mbili. Wanaweza wakakuhukumu na kuweza kuipa shida timu yako. Hilo umelizungumzia kwenye mechi ya RS Berkane, tuliona alivyopewa red card namna gani Simba walianza kupata wakati mgumu zaidi.
Na nikakukumbusha ile game ya kwanza ya kule Morocco, pasi ya Kamara ilivyo kwenda, yani ni mtu ambaye ni timing yake tu ndo inamgharimu kwa kiasi kikubwa sana.
Na game ya kwanza yeah. Timing yake na kwenye kufanya scanning pia amekuwa hayuko bora sana.
Yes.
Anapokuwa na mpira macho yake yanakosa side mirrors kuangalia kwamba umbali wa mpinzani wa kushoto na kulia, umbali wao wanaweza wakafanya acceleration ya aina gani kuweza kunifikia, na mimi inabidi nipige mpira katika force ipi ili uweze kumfikia mlengwa, na yule mlengwa ambaye nampigia wakati akifanya maamuzi ya kuweza kuweka katika himaya yake au maamuzi ya kuweza kupiga katika eneo lingine, mpinzani ambaye yuko umbali wake kutoka yeye anayempigia mpira na mpinzani ambaye anauania ule mpira, umbali wake unaweza ukamwathiri kiasi gani. Sasa hizi ni scanning ambazo zinatakiwa zifanyike na holding midfielder ambaye anatakiwa kichwani awe vizuri zaidi. Sasa kwa Yusuf Kagoma anafanikiwa sana kwenye kufanya tackling, anafanikiwa sana kwenye kufanya touching. Wanasema mpinzani unatakiwa umpumulie muda wote, hilo analiweza sana. Lakini kinachokuja kushindikana baada ya kumfikia mpinzani, mpira upo katika himaya yake, mimi nawezaje kuuchukua mpira? Scanning yangu naifanyaje? Hapo ndo mara nyingi sana amekuwa akikosea. Hata foul anazozifanya zinakuwa ni foul za wazi sana za kuweza kuonekana.
Very sure.
Kwa mfano kama Khalid Aucho tumekuwa tukimsifu na ni mchezaji ambaye anacheza faulo sana, lakini faulo zake mpaka kuja kuzitafsiri kwamba hizi ni faulo za kadi inachukua wakati mrefu. Kwa sababu gani? Tayari amekuwa ni mtu ambaye anaweza kutafsiri namna gani aweze kufanya. Lakini kitu ambacho cha kuangalia kwa Taifa Stars kwa sasa ambacho amekifanya, unaona kabisa kwamba ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika toka dunia iumbwe. Taifa Stars mafanikio haya ambao wameweza kuyapata kwa msimu huu wa CHAN 2024 ni haijawahi kutokea. Hii ni CHAN 2024 lakini inachezwa 2025.
Ilitakiwa ichezwe 2024. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinafanyika hakijawahi kufanyika.
Okay.
Yaani mwaka huu wamefanya kitu ambacho ni cha kipekee. Hakijawahi kufanywa na kina Shedrack Nsajigwa, hawajawahi kufanya kina Ivo Mapunda, hawajawahi kufanya chini ya kocha Maxio Maximo, hawajawahi kufanya wakina Mecky Maxime wakiwa wanacheza, hawajawahi kufanya kitu kama hicho. Kina Jonas Lunyamila hawajawahi kufanya kitu kama hicho.
Sawa.
Ingawa ni wachezaji ambao wana historia kubwa katika taifa letu, lakini limekuja kufanywa na watoto wadogo na kina Yusuf Kagoma, limekuja kufanywa na kina Idi Nado, wamekuja kufanya wakina Mohamed Hussein Tshabalala, wamekuja kufanya wakina Clement Walid Mzize.
Sure. Yeah.
Kwa hiki ni kitu cha tofauti sana. Na ushiriki wetu sisi kwenye hii michuano mpaka sasa tumeshiriki mara tatu.
Sawa.
Kwa mara ya kwanza tuliweza kushiriki 2009, kwa mara ya pili tulishiriki 2021, CHAN iliitwa 2020 lakini ilifanyika 2021.
Sawa.
Na hii ya tatu 2024 lakini inafanyika 2025. Na ukiangalia katika misimu yote ambayo tumeweza kushiriki, tulikuwa tunaishia makundi.
Okay.
Na hatujawahi kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Yaani makundi yetu sisi makundi yalikuwa ndo golden chance.
Okay. Sawa. Sawa.
Na katika michuano hiyo, kwa hiyo hizo awamu zote mbili tumekusanya alama 4 pekee na bila kufuzu. Yaani sisi tulikuwa tukienda sana tumekusanya alama 4. Lakini safari hii kwa maana kwamba katika zile mechi tulikuwa na timu 4, maana yake kwamba tunacheza mechi ngapi? Tunacheza mechi 3, si ndio? Lakini alama tunazozikusanya ni alama ngapi? Alama 4.
Okay.
Lakini ukija kuangalia upande wa sasa hivi tuna timu 5, maana yake kwamba 5 toa 1 4, maana yake tunacheza mechi 4. Katika mechi 4 ambazo tunatakiwa tucheze, tumeshacheza mechi 2. Maana yake katika viwango vya ufanisi vya mechi tayari tuna 50%. Na katika hizi mechi 2 zote tumekusanya alama ngapi? Alama 3. Kwa hiyo tuna alama 6. Ambao ukiangalia kwa hapo sasa tunadaiwa alama 6 zingine ili tuweze kujihakikishia kwenda hatua inayofuata tukiwa na ushindi wa 100%.
Okay.
Lakini pia katika michuano hiyo tulikuwa tumeshiriki kwa huko nyuma 2009, 2021 tulikuwa hatuna clean sheet. Lakini safari hii tumecheza mechi 2 tunaondoka na clean sheet. Kwa hiyo ina maana hapa tunatengeneza mazingira hata ya kuweza kumpata golikipa ambaye anaweza akawania tuzo ya golikipa bora michuano kama tukiwa na muendelezo wa staili hii. Maana tumecheza mechi 2, hatujaruhusu goli, tumecheza mechi 2, tumekusanya alama 3 na tuna magoli, tuna alama 3 kila mechi, alama 6, tuna magoli 3.
Sawa. Sawa.
Na kitu cha kipekee ambacho kimeweza kujitengenezea kitu cha kushangaza zaidi, magoli ambayo yanafungwa magoli na fullback. Tunaona mechi ya kwanza Mohamed Hussein anapata goli, mechi ya pili tunaona Shomari Kapombe anapata goli. Tulikuwa tunategemea kupata magoli kutoka kwa Faisal Salum, ni kawaida kwa timu ya taifa kuweza kufunga, kwa Clement Mzize ni kawaida, umeona. Lakini pia mara kadhaa pia anaingiaga Mudathiri, lakini kwa sasa tumepata surprise. Sopo anafunga goli, Mohamed Hussein anafunga goli Shomari Kapombe. Kwa hiyo hii inatengeneza mazingira ya kila mpinzani ambaye anakutana na Taifa Stars kuweza kujipanga zaidi. Ulianza hapo kwa kusema kwamba mpira ulivyokuwa umeanza mwanzoni tuliona kama hatujaingia katika mchezo kwa haraka zaidi.
Yeah, sure.
Ni wazi kwamba wao walikawa walistudy Taifa Stars wa maeneo ambao kwao ni hatarishi, waliweza kuingia na kuweza kujihadhari zaidi katika hayo maeneo.
Sawa.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kadiri wanavyozidi kwenda tutarajie kuona Taifa Stars ikikutana na mechi ngumu zaidi, kwa sababu kadiri wanavyopanda stage na ndivyo wapinzani wanavyozidi kuwasoma kwamba hawa wanacheza kwa namna gani. Lakini pia faida pekee ambayo tuliokuwa nao sisi Taifa Stars, asilimia 60 ya kikosi au hadi 70 ya kikosi ni kikosi kile kile ambacho mara nyingi huwa kinaitwa kwenda kushiriki hata michuano mingine ya AFCON ya timu za taifa au kufuzu kombe la dunia. Ni wachezaji hawa hao unakuta wa kigeni wa Tanzania ambao wanacheza nje ya Tanzania wanaingia kwa asilimia chache, lakini wengi tunakuwa wachezaji wazao wengi katika hiki kikosi. Kwa hiyo nafikiri hii pia tuitumie kama advantage ya kuweza kuwaadhibu wengine ambao timu zao za taifa mara nyingi zinakuwa zinaundwa na wachezaji ambao wanacheza nje ya mataifa yao asili.
Mimi nimefurahi na kwa namna ambavyo tumecheza. Nafikiri unajua winning mentality huwa inatengenezwa baada ya mechi moja na mechi nyingine. Kwa hiyo hapa winning mentality ya Taifa Stars baada ya kushinda dhidi ya Mauritania, tuka game inayofuata tarehe 9 dhidi ya Madagascar. Manake na yenyewe tunakuja na kwamba tunataka kufanyaje? Tunataka kushinda. Mfano ukiangalia game ya jana mpaka inafika dakika 89.
Nani alikuwa anaitaka game sana? Ilikuwa namuona ni timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars. Mauritania ni kama sare kwao ilikuwa ni faida kwa kiasi kikubwa. Na maana yake ni kwamba wao waliingia kama second team walivyokuwa wanakuja kucheza dhidi ya Taifa Stars. Kwa sababu ukirejea game ya kwanza nafikiri walitoa draw. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima waweze kushinda game ya jana. Ila inafika mpaka dakika 88 unaona ni timu ambayo inapambana, sawa, ili kuangalia namna gani wanasecure alama moja tu katika mchezo. Kitu ambacho kilinishangaza kwa kiasi kikubwa. Kwa kile kikawa kinatengeneza mentality kwa wachezaji wa Taifa Stars kwamba hii game tunapaswa kufanyeje? Tunapaswa kushinda. That's why kufika kwa wachezaji wa Taifa Stars kwenye lango la Mauritania ikawa ni kwa kiasi kikubwa sana kuliko Mauritania kufika kwenye lango la Taifa Stars. Ukiangalia assist aliweza kuipiga Iddi Nado. Ni pasi ambayo sitaki kuamini kama Kapombe ndo alikuwa amelengwa kwenye ile pasi. Sio, unanielewa? Ni nambari 9 aliyokuwepo kama so Clement Mzize, nafikiri Nasor Saadun, if I'm not mistaken. Ndio alikuwa
Nani Clement Mzize yeye ndo alitoa pre assist kwenda kwa Iddi Nado. Yeye ndo aliogusa akawa anakimbia kwenye shimo. Wakati anakimbia kwenye shimo ndo mpira unapigwa. Kwa hiyo yeye alikuwa ndo anaingia kwenye shimo.
Sasa Maana yake ndo alikuwa amekuwa target ya ule mpira. Lakini lazima umpongeze Shomari Kapombe. Kwa nini? Kwa sababu yule ni fullback na alikuwa nyuma ya mchezaji wa Mauritania, si ndio? Kwa hiyo mchezaji wa Mauritania hapa ndo utamlaumu. Kwa nini? Kwa sababu alitakiwa kufanya scanning ya kujua ni nani anayesoma jezi yangu mgongoni, si ndio? Kapombe akawa anaangalia ule mpira kwamba in case akiukosa Clement Mzize, mimi niwe katika tukio. Kwa hiyo ile kabla haujaenda mbele sana, unampongeza Iddi Nado kwa uwezo mzuri wa kupiga ule mpira, si ndio? Lakini unaenda kwa Shomari Kapombe sana. Kwa nini? Kwa sababu ya kufanya scanning ya ule mpira kwamba in case akiukosa mwenzangu, mimi niwe katika tukio ni upate mpira na nifanyeje? Nifunge. Touch ya kwanza inalipa, touch ya pili ni goli. Taifa Stars wanaandika goli la kwanza. Kwa ile winning mentality waliokuwa nao Taifa Stars hasa walipokuwa wanaelekea mwishoni kabisa, ndio kitu ambacho unaweza ukasema kimechangia kwa asilimia kubwa sana Taifa Stars kupata ushindi. Kwa maana ya kuamini game tunapaswa kufanyaje? Kushinda. That's why kila mchezaji akawa anajaribu kuonyesha kila alichonacho, kuangalia namna gani ambavyo wanafika katika maeneo sahihi, timu iweze kupata matokeo.
Swadakta.
Nafikiri ulikuwa ni wakati mzuri Steve.
Kabisa kabisa.
Kuichambua timu ya taifa unaichambua ukiwa na amani kabisa, wala hutoulizwa.
Kabisa.
Bana, sisi tunakushukuru kwa wewe ambaye ulikuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wachambuzi wawili, presenter mmoja Florence Renatus pamoja na Steven Mapunda, tumemaliza hivyo. Tukutane tena wakati mwingine. Nyuma ya kamera alitungalisha na kutupendezesha Rauta Yasi pamoja na Data Sports ikionekana kwa makini kabisa, lakini sisi tukionekana mahensam ni Paco.